Naam. Oh, so poa. Tena kama humo katikati manake yaani mpaka bati huwa inayeyuka eh.
Hapo sasa unajua ni majengo ya zamani.
Ah, see, yani kama hapa ndo kwa kuna matairi hapa ndo kabisa kubaki anachochea vibaya.
Sasa hiyo ndio kazi ndio.
Yaani see. Hasa maskini kama ndo mtaji tena labda ulikuwa unakopa uongezee biashara cheki sasa. Mambo yanavyokuwa.
Sasa unakuta mtu anaenda anachukua hela hata benki.
Hey, yani maana hivi vimegeuka vimekuwa scraper eh.
Na usikute mtu kama amekopa benki kumdai, wanadai wenyewe hawaelewi.
Hey, sasa kama una bima wanakudai. Bora kama una sasa mwenye bima bongo wakati. Mwenye bima at least ndo at least yeye atarudishiwa vitu vyake.
Yaani majengo yenyewe yalikuwa ya zamani sana.
Eh, alikuwa ya zamani. Sasa hapa ina maana hapa watu itabidi waondoke tena ili serikali ijenge upya. Na wakijenga sidhani kama wataweka tena soko hapa la kawaida.
Taamsha mradi kuja tena.
Eh, itabidi ajengwe tena maduka kama Kariakoo ilivyo alivyojenga pale. Unaona?
Ili majengo.
Pia lakini labda watu wa humu wametoa toa vitu vyao. Hasara. Yaani hapa hasara sio kitoto. Hapa yani kama mchele unaweza ukaungulia ndani. Kuna baadhi ya watu lakini naona watakuwa walitoa toa vya kwao. Ah, watakuwa walitoa toa sona kujiungua. Kuna waliotoa toa ila wengi ndo kama hivi. Hata kuku zitakuwa zimefia humo.
Kuku.
Eh, kuna soko la kuku pale, maana yake zitakuwa zimefia zote pale. Zimeungua zote pale. Kote. Oh. Ni hatari. Kumeungua, ungua, ungua.